Bwana mtazamaji, katika harakati za mtu mweusi pita pita za hapa na pale, tumekutana na mkurugenzi mtendaji mkuu wa Posso Posoa Hardware. Huyu ndo anaweza kufanya ndoto yako ya kuishi kwako ikatimia. Tuna maswali mengi ya kwenda kuzungumza naye, lakini kubwa tunataka tujue mwaka 2026 ana mipango gani chini ya Posso Posoa Hardware, lakini pia 2025 umemwachia kumbukizi gani? Lakini kubwa alipata nafasi ya kuzungumza na waziri wa vijana hapa, moja kwa moja tunakwenda kuzungumza naye, tunagonga kama ifuatavyo. Bwana mtazamaji, leo tutakujua leo ndo leo, asemaye kesho ni mrongo. Bwana, tunakwenda kwanza na tajiri.
Ah, mambo Fresh kama kabisa.
Bwana, mambo vipi kaka? Tumekutafuta kwa tabu sana, yaani bahati nzuri umeingia hapa Mlimani City baada ya kufanya manunuzi ndani, umesogea kwenye car wash hapa, gari ikae sawa, tukaona hapa ndo tunapokupata. Tuna maswali machache wa Tanzania tunataka kujua, lakini swali la kwanza tulikushuhudia ukihutubia kwenye platform. Kwanza njoo watu wakuone ulivyopendeza bwana. Haya mambo ya mjini bwana. Huyo ndo mkurugenzi mtendaji mkuu wa Posso Posoa Hardware, kijana mchapakazi, kijana wa mama. Hawa ni wale vijana walioamua kuunga mkono juhudi za Rais wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu. Tumekushuhudia kwenye vijana platform, tukio kubwa kabisa mbele ya waziri wa vijana, na wewe ukatoa maneno ya busara sana. Nataka uniambie kipi ambacho ulijifunza pale na nini ambacho ukibeba kama alama ya kumbukumbu kwako. Karibu sana.
Oh, mambo vipi lakini?
Mbona mambo mazuri, heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia brother, uko poa kabisa?
Kama chuma cha Kijerumani, Posso Posoa Hardware tunajenga mdogo mdogo.
Kabisa.
Tuambie, waziri wa vijana alikupa mwaliko, waziri wa vijana ameona juhudi zako, waziri wa vijana amekusikiliza ukizungumza na vijana wenzako. Tuambie ilikuwaje?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Kedmon Mapana.
Yes.
Alinipa mwaliko wa kuweza kukutana na Waziri Nanauka, waziri wa vijana.
Yes.
Nilipata fursa ya kuongea na vijana wenzangu pale ukumbini, na lengo kubwa ni vijana platform.
Naam. Yes.
Vijana platform ni jukwaa la vijana.
Naam.
Ambapo sisi lile jukwaa kwetu sisi ni fursa sisi vijana, kwa sababu tumeenda na tumekutana na watu wapya.
Naam.
Mimi kwangu watu ni pesa.
Yes.
Ukijuana na watu, watu ndio hela.
Naam.
Yeah.
Nataka tuambie sasa, tumepita kwenye mazonge kidogo hapo katikati. Ulivyozungumza na vijana, unaamini yale uliyopeleka kwa vijana yatakwenda kuwa tiba na yatabadilisha mtazamo na fikra zao hasa kuelekea kwenye masuala mbalimbali ya kijamii?
Tunasema sisi kwa Mungu madogo.
Oho.
Inawezekana kabisa, kwa sababu mimi najifunza kutoka kwa watu ambao wamenitangulia. Na watu, na mimi mwenyewe niliambiwa kwamba bwana, mimi nilianza moja, nilianza moja nikafika mbili, tatu, nne mpaka tano.
Ndio.
Kwa hiyo hata mimi niliwaambia vijana wenzangu, niliwatia moyo, kwa sababu katika maisha hakuna kukata tamaa. Maisha inabidi tupambane mpaka mwisho. Kwa hiyo nikamwambia vijana wenzangu, tukaze.
Tukaze.
Tuna nafasi kubwa hapa duniani.
Yeah.
Yeah.
Nataka tuje kwenye uhalisia. Mimi kijana sijajenga mpaka sasa, lakini sina maana sipati pesa. Inawezekana nasubiri nipate milioni 100 ndo nijenge. Posso Posoa Hardware mnaweza kunijengea au kutujengea vijana wenzenu kwa pesa ama okoto la mdogo mdogo?
Kwanza kabisa lazima ujue ukikutana na Posso Posoa Hardware, sisi furaha yetu ni kujenga. Yaani mimi furaha yangu nikiona watu wanajenga nyumba.
Ndio.
Sijui umeelewa. Sisi tuna program ambayo inaitwa Posso Posoa Wekeza Kidogo.
Okay.
5,000 inatosha kujenga ukiwa ndani ya Posso Posoa.
Sijasikia. Bwana, ladies and gentlemen, unaweza kujenga kwa shilingi 5,000. Mkurugenzi mtendaji mkuu wa Posso Posoa Hardware anatuibia siri.
Yeah.
5,000 ile ambayo naenda kwa mantilie au kwenye chips jaza, naweza nikajenga?
Unaweza ukajenga. Kwa nini nasema unaweza ukajenga?
Ndio unasema.
Kwa sababu sisi vijana tunaamini kwamba ukipata milioni 10, milioni 20 ndio uanze kujenga.
Okay.
La hasha. Kwa sababu ukianza na 5,000 kila siku kwa mwezi una 150,000. Lakini 50,000 ni tofali zaidi ya tofali 100 tunapata ukiwa ndani ya Posso Posoa. Chumba kimoja kinakula tofali 400. Kwa hiyo ukiweka 150,000 kwa miezi mitatu, wewe ushajenga chumba kimoja. Kwa hiyo inawezekana kabisa kujenga kwa 5,000.
Kwa hiyo inawezekana Dar es Salaam vijana wengi tukawa tuna nyumba zetu na tukaondoka kwenye nyumba za kupanga.
Inawezekana kabisa ukiwa ndani ya Posso Posoa Hardware.
Nataka uniongezee siri nyingine. Mwaka jana tuliona ukiwa unamsimamia bondia bora kabisa kwenye historia ya nchi yetu, kwa sababu huyu ndo bondia aliyempiga Hassan Mwakinyo peke yake Kaoneka, tajiri.
kabisa, Yeah. Tajiri wa madeni.
Umeelewa? Unaona sasa nini ambacho kipo bado ipo chini ya usimamizi wako wa Posso Posoa Hardware ama mna mpango mwingine? Lakini utaniongezea hapo pia, Mzee Mpira amekuwa akitumika sana kwenye kufanya promo za Shabani Kaoneka.
Bado mnaendelea pia na Mzee Mpili ama unafikiria kitu kipya kwa mwaka 2026?
Sisi kama Posso Posoa ni familia, ni wadau wa sanaa.
Yes.
Kwa hiyo Shabani Kaoneka siwezi kumzungumzia sana kwa sababu tuna management ambayo ina manage Shabani. Kwa hiyo nikizungumza mimi kama mkurugenzi naweza nikatoka nje ya mada kidogo.
Sawa sawa.
Hilo niliachie management ya Posso Posoa. Yeah.
Aha, ili la Shabani Kaoneka na Mzee Mpili tuwaachie.
Tuachie management ya Posso Posoa.
Na uzuri kwamba management yako ina vijana kama kina Bauta wako pale, na mimi kabisa wanaweza kuja kutupa ufafanuzi mzuri hapo baadaye. Mwaka jana 2025 kwenye eneo lako la Posso Posoa Hardware, kama kijana mchapakazi, lakini pia kama kijana ambaye umepiga hatua kwenye maendeleo kadha wa kadha, unaweza ukasema nini na pia unaweza kumwambia nini kijana ambaye yuko nyumbani na ana hofu ya kuona atabidi atafute bilioni ndo ajenge? Hebu tupe elimu kidogo hapo.
Kwa mwaka jana mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi target yetu ni kupata wateja wapya kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo mwaka jana ilikuwa ni chachu kwetu sisi kupata wateja, tulipata wateja wengi wapya na mpaka leo tumefungua nao mwaka bado wengine tunawahudumia.
Sawa sawa.
Yeah.
2026 kipi cha kipekee? Kipi ni special kutoka kwa Posso Posoa Hardware?
2026 sisi tuna mipango kabambe. Kikubwa kabisa tunataka tuwatoe wakina mama wauza mboga mboga, wauza mchicha, wauza samaki, wauza maharage barabarani, tuwatoe kwenye nyumba za kupanga waweze kuishi kwao.
Ndio 2026 mpango kazi huo.
2026.
Bwana, mwisho kabisa unasema nini sasa kwa vijana na sasa kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuwa akisapoti harakati za vijana kama nyinyi kina Posso Posoa Hardware?
Mimi nawashauri vijana wenzangu, hakuna mafanikio ambayo yanakuja rahisi. Mafanikio yoyote lazima watolewe jasho. Kwa hiyo tusiogope kufanya kazi.
Okay.
Tusiogope kufanya kazi kwa sababu na kuweka malengo pia.
Oh, yeah.
Kwa sababu malengo ndio yanabeba kila kitu.
Oh, yeah.
Mfano kama wewe saizi hapa hata nikikupa milioni au milioni 2 hapo, kama una wazo la kujenga, hutojenga.
Au sio?
Kabisa.
Bwana, umependeza, umewaka sana, lakini mimi nikutakie kazi njema, lakini pia nikutakie mafanikio kwenye kuwapambania vijana. Usichoke, endelea kutupa elimu, na mimi nakuahidi 2026 nitakuwa mteja wako kama sio wa kwanza wa pili kwenye 5,000 5,000 kila siku, hiyo napata kaka. Bwana, shukrani sana, kuache maeneo ya Mlimani City, mambo poa.
Poa poa.